Shaka haya hayana shaka kwamba labda haya tunayoyafanya tumeyatoa wapi, labda haya tunayoyafanya tumeyazua, labda haya tunayoyafanya ni mambo mapya. Hakuna mapya kabisa, yote tunayoyafanya tuko katika njia sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuyakatai haya, bali tuyakubali haya kwa sababu ndiyo njia sahihi ambayo ametufundisha mtume wetu Muhammadin. Kuna kijitabu kijidogo sana, hajimu ni ndogo, lakini maalumati na mambo ambayo yamo katika kitabu hicho ni mambo makubwa sana. Jina kimepewa jina hivi, Al-ulamau wa aqwaluhum fi sha'ni al-amwati wa ahwalihim. Kitabu hicho ninacho na anayetaka mimi nitampa bure akatoe photocopy. Chasema hivi, Al-ulamau wa aqwaluhum fi sha'ni al-amwati wa ahwalihim. Kitabu hichi maneno ya humo ndani ni maneno ya Ibnul Qayyim al-Jawzi, ambayo ukimzungumzia muwahabi wowote duniani lazima atamjua huyu ni nani, ni muwahabi mwenzangu Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo hicho kitabu ndani kuna maneno ya Ibnul Qayyim akizungumzia, ambayo Ibnul Qayyim ana kitabu chake chaitwa Ar-Ruhu. Kisoma kitabu hicho Ar-Ruhu utaona humo ndani azungumzia hawa maiti, maiti wanatembeleana, maiti wanapiga story, maiti wanakuwa na wao pia wana huzuni, wana furaha. Kwa hiyo katika kitabu hicho maneno ya Ibnul Qayyim al-Jawzi azungumzia habari za maiti namna wanavyokuwa. Kisha kuna maneno ya Ibn Taymiyyah humo ndani. Kisha kuna maneno ya Abdul Wahhabi, Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Hawa wote ni mawahabi wakubwa kabisa. Kitabu hicho ninacho, anayetaka nitampa asome aone habari humo ndani vinavyozungumziwa kuhusu maiti na hali zao. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ndugu zangu, sio kwa mara muda twafanya kuna uzushi. Hakuna uzushi tunaofanya, yote hii ni dini. Haya, kuna aya tumeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna. Mwanadamu tumemfanyia ikramu na tumemfanyia tafdhil. Wanawazuoni wakawa wanapambana sasa, mwanadamu amefanywa ikramu na Mwenyezi Mungu na tafdhili, ikramu gani? Wengine wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa umbo la kwenda juu. Wengine wakasema, wengine wakasema, wengine wakasema, lakini Muhammad Mutawalli Sha'rawi akasema walakad karramna bani adama, ikramu hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba vitu vyote ulimwenguni. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun. Kila kitu ulimwenguni kimeumbwa na kauli ya Mwenyezi Mungu, kun. Wewe mchanga, kun, kikawa. Lakini mwanadamu peke yake Mwenyezi Mungu amemuumba kwa nini? Kwa mikono yake. Mwanadamu peke yake Mwenyezi Mungu pale alipomwambia Ibilisi, kwa nini wewe umekataa kumsujudia mwanadamu ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Wakasema hiyo ndo tafudhili ya mwanadamu. Kwa hiyo tafudhili ya mwanadamu, ubora wa mwanadamu, hayyan wa mayitan, akiwa yuko hai na akiwa, ndugu zangu tuelewana, lakini ikramu ya mwanadamu hayyan wa mayitan, akiwa yuko hai na akiwa amekufa, bado mwanadamu ni mkarimu tu, bado ni mtukufu, bado ni mheshimiwa tu. Ushahidi ni kwamba mwanadamu anapokufa ule ni mzoga tu, ni mzoga tu. Lakini pamoja kwamba ni mzoga, sheria yasema haifai kumzika yule mpaka tumuoshe, mpaka tumkafini, kisha tumswalie, kisha tukamzike. Kuna haja gani? Ni mzoga tu, kwa sababu tukikaa nao baada ya muda fulani huu utakuwa wanuka, haufai.
Si mzoga tu. Lakini imeendelea sheria yasema lau tutamzika mwanadamu yule na ikabainika hatujamuosha, ikabainika hatujamuelekeza kibla, kama kule aliko bado yuko sawa, hajabadilika, sheria yasema tumfanyeje? Tumfukue, tumuoshe, tumkafini, tumswalie, tumfike. Kunani? Kuna nini? Hii yote ni ikramu ya mwanadamu. Angalia shekhe, anapokufa kama ni kuku, kama ni punda, kama ni ng'ombe, utachimba shimo utamfukia. Lile la ng'ombe na la mbuzi laitwa shimo shekhe, lakini la mwanadamu laitwaje? Jamani, laitwaje? Hii yote ni ikramu hii. Na hata lile la ng'ombe utakapolichimba vizuri, ukaika mwana ndani, kila kitu tutaliita shimo vile vile, kwa sababu kachimbiwa nani? Kwa hiyo ikramu ya mwanadamu akiwa yuko hai, hata akiwa amekufa. Haiwezekani wazee leo wamepambana wakafanya mambo ya heri mingi, kisha baada ya hapo iwe kwamba kule kufa kwao ni kufa tu. Hapana, lazima tuwakumbuke. Ndio hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inayosema kwamba idha mata al-insanu au idha mata ibn adam, zote riwaya zimekubalika. Idha mata al-insanu, anapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, matendo yake yote, illa min thalathi, ila mambo matatu: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salih. Sote leo hapa tumekuwa ni waladu salih kwa wale ambao tutawakusudia baadaye, wala haihitaji mpaka mwanao ambao umemzaa. Hapana, yoyote atakayesimama akamwombea Mungu basi tayari. Haiwezekani leo mzee wako amekufa, amekusomesha, akapambana kila kitu, akakufanyia yote ya kheri, kisha eti kukaa kumkumbuka yule haifai. Hapana, lazima tuwakumbuke. Na kama humkumbuki mzee wako, na kama humkumbuki rafiki yako, na kama humkumbuki shangazi yako, basi wewe ni kama uliozika mzoga, kama umezika mzoga tu. Na sio sawa. Wale maiti, ukisoma hiyo arruhu, wale maiti wale wanakuwa mara nyingine wana huzuni. Ibnul Qayyim anasema maneno hayo, wanakuwa wana huzuni, kisha wanataka kumwambia, mbona wewe uko hivyo, uko katika hali hiyo? Asema mimi sina wa kunikumbuka, watu wangu hawanikumbuki, hawa wazee ambao tumewakusudia muda huu, yote tunaoyafanya haya wayaona. Wataka ni hivyo, kama hutaki haya, imani yako ni Mwenyezi Mungu alivyowasifu muttaqina. Mwenyezi Mungu asema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Muttaqin kina nani? Nenda mbele huko. Muttaqin kina nani? Alladhina yu'minuna bil ghaib. Ghaibi ni haya. Kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia hawa maiti wanakuwa wana furaha, hawa maiti wanakuwa wana huzuni. Wewe ukikataa, umekataa maneno ya Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo unapokuwa umezika mzazi wako ukawa umekosa muda wa kumkumbuka, basi wewe kama vile umezika mzoga. Ndugu zangu, muda umekwenda. Kuna maneno mabaya mabaya yazungumzwa. Kuna mtu mmoja alikuwa akiyazungumza siku moja niliyasikia, ngoja niyaseme hivyo hivyo haya maneno. Asema duniani kuna mbwa hawa, kuna mbwa watatu duniani. Kuna mbwa huyu ambaye tumemzoea huyu, ambaye huyu ni mbwa. Kisha kuna mbwa wa pili. Mbwa wa pili ni yule ambaye umekuja kwangu ukaniomba, mathalan mfano mabaskeli, mimi nikakunyima. Siku ya siku nami maisha yamenipiga po, narudi kwako wewe naja kuomba baskeli, mimi sina haya, naitwa mbwa tu. Tumeelewana sijui? Yaani nimekuja kwako nimekuomba bwana Sheikh, naomba kitu kadhaa, ukaninyima. Siku ya siku na wewe maisha yamekupiga, warudi kwako waje naomba kitu kile kile, asema wewe ni mbwa wewe. Mbwa mwingine ni yule mtu ambaye Mke kafiwa na mumewe. Mume yule kaacha gari, kaacha nyumba, yani kaacha kila kitu, kila kitu. Yeye mume kaingia tu kwenye nyumba pap, akamuoa yule binti. Kisha mume yule asema hivi, kumkumbuka huyu ni haramu. Shekhe, wewe watembea gari ya mume yule amekufa. Hiyo gari unatembelea ya mume yule. Hiyo nyumba unakaa kitanda hicho cha mume yule. Hizo pesa zote za mume yule alofariki. Kisha eti kukaa kumwombea Mungu yule haifai. Hapana, aingia akilini. Au wazazi wetu leo, mzazi amekusomesha, amekufanyia kila kitu, leo waitwa mheshimiwa kwa sababu ya mzazi wako. Alafu eti kukaa kumwombea Mungu eti haifai. Wewe ni mbwa tu. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.